Utamani, yani mpaka saa nyingine nasema ama ni kama tu ukiwa preg.
Mm-mm. Madam, you have never been pregnant. So don't say about pregnancies here.
Maana nimeona wanakula na mikaa, mikaa inaliwa.
We are talking of No. Hey yo yo, what's up? Welcome to our YouTube channel Talk to Blessing, and leo tutakuwa tunaongelea mood swings.
Swings.
Yes, mood swings. Na leo tutaangalia, yes, mood swings.
Yeah, it's a mood swing.
Let's talk about mood swings.
Ukisikia mood swing, nini kina click kwenye kichwa yako?
What do you think?
Mood swing zinawapata baadhi ya wasichana ama wakina mama ambapo wanakaribia kuingia period.
Hata wanaume, though they are not, hawaingii period, even men, but they got some mood swings.
No. No. Yeah, lakini leo tuna focus kwa wanawake. Na kwa kuanza tu, ukitaka kujua uko na mood swing before uingie period, kitu cha kwanza, period ni hedhi.
Period. What is period? Period ni nini? Hedhi.
It's crazy. Hedhi. Hedhi.
Hedhi, yeah.
Yeah, leo tutaongelea tatu tu, ziko nyingi but tatu tu zitatufaa kwa leo ili kujua nini tunalenga. Na sign namba 1 ambayo utajua ni mood swing. Kwanza, hasira. Na hii ni common, watu wengi wanayo.
Ah, hasira.
Hasira, yani unakuta mtu unamwambia kitu cha kawaida kama wewe.
Niache!
You see? Yaani unamwambia kitu cha kawaida kabisa. Lucy, naomba unisindikize sokoni mara moja, au unamwambia kitu chochote lakini namna atakavyo respond unajiuliza, nimetokana wapi na huyu mtu? Mbona nimemuuliza kitu cha kawaida na amenijibu yani kitu ambacho yani ukitafakari kwa upana wake, mtu wa Mungu,
Unajibiwa short. Akifanani nini?
hakifanani na jibu ambalo umepewa.
Kifupi, kifupi unajibiwa short and not clear.
Yeah, short and heartless.
Not clear. Okay.
Yeah.
Is it anger?
Yeah.
Anger. Okay. Kingine?
Kingine hapa unakutana na wale ambao wanalia tu. Wanalia yani crying like oh my God. Okay. Ushaikutana na mtu yuko na mood swing ya kulia?
Mm-mm. Analia.
It sound very weird. Yani sasa mfano unajiuliza huyu mtu hakuna mtu amemkera, hakuna mtu yani hamna mtu amemfanyia kitu chochote ambacho kinapelekea yeye kufikia hatua ya kulia.
Analia nini?
Anaweza kaa tu amejifungia chumbani, hajisikii kufanya kitu, ukimwambia kitu kidogo anachukia, anaona kama ameonewa, analia.
Analia nini? Analia.
Au mtu amemkwaza tu kidogo, anajifungia ndani, yani yeye anachokifanya ni kulia.
Oh.
Na sio kwamba anapenda ama anajielewa wakati huo, ni kitu kinamtuma ama kinamsukuma kufanya hivyo yani.
Analia.
Ni vitu ambavyo sio normal kwa mtu ambaye hapitii hiyo hali, lakini ni very normal kwa mtu ambaye anafahamu. Mfano mtu mwingine yani akikukuta hivi, akishajua tu, anajua
Ana mood swings.
ana mood swing, yani ko haimsumbui kuliko yule ambaye hajui kabisa ya.
Okay. Sasa.
What?
Sijui nilie.
Not cry.
Okay.
No. Oh my God.
All right. Kabla tuendelee, leo tuna mgeni.
Yeah.
Tuna mgeni?
Where is it?
I don't know. Okay.
What? Tunasubiri mgeni. Oh my God. This is it. This is it. You all, this is it. Me, I'm excited. Are you? Are you excited? Oops.
Leo ni leo.
Na huyu ndo mgeni.
Leo tuna mgeni. Yo.
Can you all see?
Leo Tuna mgeni na mgeni wetu leo ni Usafi Disposal Sanitary Bags.
Bags.
So hizi hapa ni bag za kuwekea pedi zote zilizotumika na ambazo hazijatumika. You see all. Hii ni bag ambayo unaitumia. Unajua tunapata complaints shule, kila mahali jamani. Pedi zinatupwa kila mahali. Choo flash nini nini choo.
Like everywhere, like everywhere.
So we have this very coming and launching soon products.
Very soon.
Usafi sanitary bags. Yaani hizi unawekea pedi. Madam. Kwa mfano unataka kutoka uende mishemishe, unachukua pedi yako. Hii ni panty liner, sorry guys. Unaweka hapa. Hapa there is this kalito thing, eh?
Close.
Umeona?
Yeah.
Kuna haka kalito thing hapa. You unpack. Then unafunga. Oh, no. Unafaa ufunge. You are supposed to close when it is used. So, saa hii sikia. Saa hiyo ukishatumia whether whatever it is.
Okay.
Is this even relating na mood swings, guy?
No, no.
So, okay, so after umetumia, fold it very well.
It's not related.
Yani funga vizuri pedi yako.
Yeah.
Chukua hii bag, weka hapa, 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 hapa.
Oh, let's do this. Let's do this. You do like this.
What are you doing?
I am trying to show them what they're supposed to do.
No, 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 no. Do this.
Okay, after using
Okay.
your towel, your sanitary pad, unaifold, unaifunga like this.
Waswahili, ukishatumia pedi yako.
Unachukua na haka kadude, unakafunga hivi hivi, you see, then unaweka na lengo.
Ukishaweka, wait kwenye lengo kwanza. Hujajua hata namna ya kutumia, unaweka lengo.
Show me.
Baada ya ukimaliza unafunga hivi hivi. Ready to dispose.
Yeah.
Ready to do what? To dispose. Because sometimes unakuta uko na pedi yako umeweka kwenye pochi, it is just haina kitu, unatoa kitu kimeanguka. But when you do this, unaweka vizuri, hii unaweza ukatupa.
And iko friendly, hakuna mtu atajua kama umeweka kitu ambacho kimetumika.
Na crazy.
Umesema
Crazy. Ah, no, no, no.
Okay.
So hii hapa ukishamaliza. Okay, by the way, hii backpack iko na how many?
There are 20.
20.
Yes.
20 ziko 20 hapa. Kwa hiyo humu ndani utakutana na hivi vi bag vidogo vidogo.
Yes.
Where do we get this visitor kutoka? Hii Usafi Disposal Sanitary Bag inapatikana, check the information hapo chini hapo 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 hapo, namba za simu, email.
Yeah. Namba za simu, email address, kila kitu utakikuta hapo chini kwenye subscription box.
Au Subscription box. Andika hapo chini, just tuandikie, hata sisi tuambie hivi, niko Arusha Ngarenaro, nahitaji hizi bags, tutakuletea ulipo.
Tutakuletea popote ulipo, tupo.
Okay, back to mood swings. Back to mood swings.
Okay, not to mood swing. This one, sawa.
Okay.
Unajua pochi za wanawake zina mambo mengi sana. Kuna lipstick, kuna nini, kuna nini na kuna nini. Na unashauriwa usipende kufungua fungua pochi za wadada. But ukiwa na hii ukatumbukiza humo padi yako used ama ambayo haijatumika, hakuna mtu atajua na hawatasikia even the bad smell, because ikikaa kwa muda mrefu kama imetumika itatoa harufu ambayo hata wewe mwenyewe itakudisturb.
No worries. Hakuna harufu.
But ukiwa na hii bag, ninataka nikuhakikishie, kwanza ni friendly kwa mazingira, ni kitu ambacho unaweza ukakitumia na ukaweka kwenye dustbin, hata wakija watu wa takataka kisikusumbue, yani kikatupwa huko na kikachomwa, lakini hii ni karatasi ambayo imetengenezwa maalum kwa hiyo kazi.
Imagine.
Kwa hiyo don't worry about sijui itakuwaje na nini na nini kuchafua mazingira. Hii ni very friendly kwa mazingira. Sawa, eh?
Okay. Back to mood swings.
Mood swing. Tumesema hasira ama kulia. Hii ya tatu ambayo nitaenda kuzungumzia inawapata na watu wengine pia, sio ni wanawake.
Ambao sio wanawake.
Tunazungumzia wanawake.
Ah, sawa.
Yeah.
Kuna kitu kinaitwa
Kula.
craving.
Craving.
Yeah. Yani you crave for, you know, Yeah.
Yeah, I do. I do.
You do.
Chocolates.
Oh my God.
Sweets.
Craving like, yani
Sweets.
unajisikia tu yani Ule.
Kula, kula.
Na wakati unakula kuna kahali fulani, sio njaa but sio mkongo wa tumbo, yani you just feel uncomfortable wakati mwingine, na wakati mwingine unasikia ule kitu ambacho sometimes hata upendelee kukitumia, ila hiyo mood swing inakusukuma utamani, yani mpaka saa nyingine nasema ama ni kama tu ukiwa preg.
Madam, I've never been pregnant. So don't say about pregnancies.
Maana nimeona wanakula na mikaa, mikaa inaliwa.
Here. We are talking No. No.
Nimejaribu kucompare like ni vitu ambavyo very Yeah.
Don't worry, tutapata pregnant woman atatusaidia.
Ni very very ni very tuseme
We have never been pregnant. So unatamani, yani like craving, it's like you really wish to have kile kitu.
Yeah.
Unataka, you want it so bad. Like cheese. Like cheese, you wish to eat, kuna kitu unakitaka ukile.
You want to eat You want to drink tomato sauce. Tomato Those are mood swings.
Tomato what? No.
Those are mood swings, yeah.
No. Tomato sauce.
Tomato sauce, yeah. You craving for tomato, you craving for
Ah, okay. Tomato sauce. Chicken.
Chicken mood swing.
Okay, all right. So, nafikiri leo, do we need to add any more mood swings?
Okay. Kwa kuwapendelea ama kwa kujipendelea, let's add one thing.
Okay.
Tumalizie na hii.
Ah, no, not today. Not today. Not today. No, we are ending up with cravings. Guys, thank you so very much.
Talk to bless you all. Thank you so much kwa muda wenu ambao unaotumia kuangalia hii video na kujifunza vitu vichache sana, lakini pia kuintroduce our new baby in town like this one. And soon utakuja kuipata na utakuja kuitumia na utakuja kutuambia kwamba hii kitu ni OG. Lakini pia kama wewe ni mgeni, karibu tena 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 tena. Amini, karibu sana. Tunakuomba kwa moyo unyenyekevu kabisa kabisa, click hiyo subscribe button uwe mmoja wa wanafamilia. Lakini kwa wewe mwenyeji bwana, endelea kuwepo kama kawa kama dawa, na usisahau kucomment mawazo yako hapo chini kwenye comment section. Tunaomba sana uendelee ku like our videos, share our videos ili zifike mbali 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 na ziwafikie watu wengi. Mpaka wakati mwingine tena, I'm Edith.
Lucy Blessing.
Bye bye, siku nyingine, karibu.